Renewal of our nation, which is God's gift. Now, moving on, and two women representatives of the Jubilee Party have expressed dissatisfaction over the National Assembly's decision to shoot down the Two Thirds Gender Bill. Speaking at a Narok hotel during a launch of a 3-year stakeholders program dubbed Wajibika under the Center for Rights Education and Awareness, women representatives Soipan Tuya of Narok and Wangui Ngiciri of Kirinyaga vowed they will not participate in the upcoming referendum until the gender bill passes.
Kwa majina naitwa Gladys.
Wabanana. Wabanana.
Referendum, kukataa kupitisha referendum si ndio suluhisho. Suluhisho ni kwenda tuende mashinani. Kwanza sisi tumechoka hapa Narok, ati ile tu mama ambaye ako kiti ya juu ati ni women rep, women rep, women rep, kwa sababu ati hiyo ndio tumepatiwa na sheria. Tunataka kuongeza wamama kwa bunge.
Inawezekanaje tuweze kuendelea kwa hii karne ya 21st century tukiendelea kukosa sauti ya kina mama kwa zile meza ambazo ile national cake inagauliwa katika nchi ya Kenya? Haiwezekani. And I want to say that we may have lost the debates in parliament those times, the 4 times we have lost, but we remain undefeated.
Wakasema kila kitu yote ambayo ilikuwa imesemekana ifanyike, bora ilikuwa inawafaidi wanaume, ilifanyika. Lakini ile imebaki ni 2/3 na itafanyika kwa sababu hiyo ndio stepping stone yao. Wanawake tutumike sisi, watukanyagie ndio wapite waende kwa referendum. We shall not agree, tusikubali kamwe kuvotia referendum kama hatutakuwa wametimiza.